Ulisema ukipona utatoa shilingi ngapi?
Sheikh, kwa mazingira yalivyo kwa kweli, Allah kuniwezesha jinsi zilivyo kweli ilivyo nyingi sana, kwa sababu kwa na malengo kwamba
Nani?
Allah kujalia kwa kweli swali kaenda vizuri. Mimi kwa lazima na uwanja wangu kule maeneo nini pale Baobabi pale. Tasema mimi bado naanza kuweka nini, Mungu akijalia kwa basi mimi kwa lazima kwa hiyo shehe hiyo tano mimi nikamwambia bana, hiyo kama asante yangu mimi natoa. Allah shahidi, hiyo tano mimi naweza nikajitahidi kwa sababu najua jinsi ulivyo uwanja ulikuwa mzuri na hakika Mungu atajalia tu nitapata mteja nitauza.
Unauza kwa sababu ya kumlipa Msigwa au unauza kwa sababu tu ya biashara zako au kazi zako?
Kwa hali kwa kweli kwa jinsi ilivyo kwa sasa, ili hali swala limechukulia nafasi kubwa kupata mizunguko yangu, kwamba nimefirisha nyuma zile miezi kadhaa miwili mitatu, nimeshindwa hata kufanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine kwa baadhi unayumba, kabisa baadhi ya mazingira fulani unayumba. Sasa jinsi unavyoyumba, kihatua sibidi ufanye utaratibu wa kufanya kazi.
Hello. Sasa nivumilie kidogo kama dakika 15.
Jinsi unavyoyumba kidogo, labda uangalie jinsi ya kuweza kurudisha ile hali.
Hello. Hello, nivumilie kama dakika 15 hivi.
Sasa kurudisha ile hali ya kibiashara kwa kidogo ni ngumu, labda kidogo nifuate mpango. Watatu pale nilitoe niweze kusema basi kiasi ninachopata niweze kuwa na mizunguko, niendelee na mizunguko.
Sasa hivi kazi zako si unafanya?
Kwa kwenda ukweli, kwa kweli mwezi mzima wa Ramadhani kama nilikaa tu sijafanya chochote, sija
Kwa kuchanganyikiwa na hiyo hali.
miongoni hali kwa kweli nichanganya sana. Nimekaa tu na hususan hiki kinachonichanganya kama nilivyosema, kwa sababu uzuri kwa sababu swala kwa sababu limetokea kwa niaba kwa unajua kama mazingira yake yako hivi. Ilikuwa ni chukua tahadhari kubwa sana kwa upande wa familia. Sasa siku kama nilikuja na watoto hapa, hofu yangu najua basi na mazingira haya, lakini nishapima kama mara mbili, lakini kaona na hamna tatizo. Kwa hiyo kubaki upande wangu mimi, kwa sababu mwenyewe najitahidi sana kama kusema da hii hali hii. Si miongoni nikaja kumaliza upande wa watoto kwa nimejitahidi. Kwa upande wa mke wangu sijajua zaidi, lakini kwa sababu nilikuwa naye mara mbili kawa hana tatizo. Juzi tena alienda juzi, kawa kuonekana hana. Sasa sijajua zaidi, kwa kingine mbele unakaa.
Dalili ulizokuwa nazo ambazo zilikuwa zinakuletea kusema nini na nini ulikuwa nacho?
Yaani kwa mazingira ilivyokuwa mwanzo na nilipoenda kwanza hospitali nilipopata ile tukio,
Mwili wako hospitali achana nao, yani mwili kama mwili ukikaa hivi, kitu gani kilikuwa kinakupa mushkil?
kitu zaidi kuona pa mushkeli kutokana na maelezo ya daktari, kwa sababu ilikuwa na jamaa naye alikuwa anaelezea dalili zile kwamba unaweza kashanga baadaye ukaona kama kule kwenye ulimi kupatikana utando mweupe kwenye kuta la ulimi. Baada ya hapo kitu angalau ushangaa ukatoka baadhi hata vidonda tu kwa nini nje ya mdomo. Kweli mazingira kama hayo baadaye yalinitokea. Sasa ile hali baada ya kutokea pale ikaenda ikaenda hatimaye baadaye ikawa naona kama mwasho mwili, mwasho mwasho, maana uchongo uchongo mwili nini. Sasa ile zote madini alioniambia yule, basi nikajua hii ndio yale yale ishakuwa.
Ni wanawake wangapi?
Mke mmoja.
Tofauti ya baada ya kula dawa, yani ulivyokula dawa mwili wako umeuonaje? Yani unaweza ukanieleza Msigwa, bwana mimi nimetumia dawa yako siku 8 naona kuna A B C D.
Kwa kweli kwa tangu nilipoanza kuitumia hiyo dawa, kitu ambacho nikasema kwamba kwa upande fulani nakiona wakati mwingine kwa sababu ile kunipa tu ile nguvu tu jinsi tafuna ile mwanzo, sijajua hata atakuwa msongo wa mawazo zaidi ilikuwa vipi. Lakini hata kidogo hata ile nguvu kupata nguvu na ule mwasho wa mwili utakuwa nini kutokupata.
Halo. Naam, hali yako? Kwa uliahidi siku nyingine ukufika sasa. Haya, nipo ofisini. Uliahidi siku fulani unakuja ukuja. Yeah. So ile
Kwa hiyo baada ya kuona ile hali ya mwasho sana mwili kuna vitu vinachoma choma, sababu kwenye maisha yangu siji kuiona hiyo hali, basi ikafika ni yale yale miongoni yote ambayo nilikuwa nimeelezewa tu. So unakuta kama vile vitanda sema siku unachoma choma mara hivi nini ilikuwa mwasho mwasho. Sasa kweli hali ambayo ilinichanganya sana sasa ilinivuruga kweli, hata mzunguko wote nilikuwa nao naendaga sasa hivi nimekuwa nimekuwa kutafuta nafaka. Kwa kweli nilisimama ndani ya mwezi mzima na sijaenda popote.
nafaka, michele, nini, vyakula hivi.
Nafaka mchele kwa tengene kwa maharage ndio shule ambayo kwa tunafanya pale.
Bado dakika 5, dakika 5 za kwanza ni negative. Za kwanza ni negative.
Na tunasubiri dakika 5 zingine.